Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, amina. Amani ya Bwana iwe nawe. Ndugu yangu, karibu kwa tafakari ya neno la Mungu. Leo ningependa kutafakari juu ya kukata tamaa katika maisha, na somo litakaloniongoza hasa zaidi ni Injili ya Luka sura ya 24. Injili ya Luka sura ya 24, ukipata muda isome yote, ina matukio ambayo yanaonyesha waziwazi kwamba mitume wa Yesu walikata tamaa pale baada ya Yesu kufa. Walidhani kwamba yule mtu aliyemtegemea sasa amekufa, kwa hiyo wakapoteza matumaini. Na hii unaweza ukaiona wazi, mfano Injili ya Luka ile sura ya 24 mstari wa kwanza na kuendelea, wale wanawake watatu, Mariamu Magdalena, Mariamu mwingine na Yohana, walikwenda kaburini wakiwa na manukato kupaka mwili wa Yesu, lakini hawakuukuta, kaburi wazi, na malaika akawaambia kwamba Yesu hayupo pale. Waliporudi wale akina mama kuambia mitume wengine, ukisoma kwa mfano mstari wa 11, wale mitume walijibu hivi: lakini maneno hayo yaliyotendeka na waliotuambia akina mama ni porojo tu. Hawakuamini, waliona yale maneno ya akina mama ni porojo, si kweli, walikuwa wamekata tamaa. Lakini ukisoma hiyo Injili ya Luka pia sura ya 24 mstari wa 13 mpaka 35, wale wafuasi wawili waliokuwa wanatoka Yerusalemu kurudi kwao Emmaus, wanatembea njiani, wamekata tamaa, wanaongelea juu ya kifo cha Yesu, na Yesu baadaye akawakuta njiani akaanza kutembea nao, hawakumfahamu. Lakini Yesu akawauliza, mnaongea juu ya nini? Wakasema juu, wakamwambia, hujui mambo haya, wewe ni mgeni katika Yerusalemu? Ndio akamwambia kwamba alikuwepo mtu alikuwa ni Yesu nabii, amekufa, tulimtegemea yeye atukomboe kisiasa, lakini sasa mambo yote yamekwisha. Yesu anawafunulia neno la Mungu njiani humo, kuwakumbusha aliyosema na manabii juu yake. Baadaye anakula mkate nao jioni ile, baadaye ndio wanamfahamu. Alafu baada ya hapo sasa ndio sasa wanamtambua naye anatoweka katikati yao. Na somo kwa mfano miongoni mwa kanisa sasa Katoliki, kwa wale wa Katoliki, somo la Jumapili ya tatu ya Pasaka linaanzia hapo. Wakaenda wakawapasha habari wenzao basi kwamba Yesu amefufuka kweli. Walipokuwa nawaambia hayo, na Yesu mwenyewe akawatokea akawaambia kwamba ni mimi, na kweli wakaamini. Lakini waliogopa wakasema kwamba labda huyu ni mzimu. Walikuwa wamekata tamaa. Lakini hata tafakari yetu wiki iliyopita, Injili ya Yohana sura ya 20 ukisoma utakuta Tomaso ambaye hakuamini pale Yesu alipokuwa amewatokea mitume wenzake, na yeye mwenyewe hakuwapo. Kwa kukata tamaa, mitume walikata tamaa, pamoja na kwamba walikaa na Yesu miaka mitatu. Turudi katika maisha yetu ya kila siku. Hivi mimi na wewe hatukati tamaa? Ni kweli. Hapa na pale tumekutana na wenzetu wamekata tamaa kutokana na shida mbalimbali, magonjwa, mahusiano, mambo mengi. Ila tukikutana na kuongea, hatusemi kwamba nina shida. Mtu utamuuliza habari za mchana, habari za asubuhi, Bwana asifiwe, tumsifu Yesu Kristo, ataitikia vizuri. Ah, hatujambo, tunaendelea vizuri, lakini ndani anaumia. Tuna matatizo mengi ambayo yametufanya pengine tukate tamaa. Tumesikia matukio watu wanajipiga risasi na kadhalika, kukata tamaa katika maisha. Na zipo dalili ambazo kusema kweli, ndugu zangu, zinaweza zikaonyesha kwamba kweli mtu amekata tamaa, ambao unaweza ukamsaidia. Mfano, dalili ya kwanza, utakuta mtu aliyekata tamaa atavunjika moyo, tunavunjika moyo, mtu anapoteza matumaini. Mfano, mtoto ameshindwa kidato cha nne, unamwambia rudia mtihani, anasema siwezi kurudia mtihani, nitafeli tu. Labda katika mahusiano ndoa yake imevunjika, au mtu alikuwa na mchumba wake. Mfano, nilikuwa nasikiza radio, dada mmoja ambaye alikuwa na mchumba wake, wamekaa pamoja karibia miaka 6 kwamba wataoana, baadaye wakawa na mahusiano, dada akapata mtoto na alimtegemea yule mwanamume, lakini yule mwanamume baada ya hapo akamwacha. Yule dada alikuwa naisikiliza kwenye redio, alikata tamaa sana na akasema sitaolewa tena. Lakini kitu cha pili alichojifunza akasema, nitamtegemea Mwenyezi Mungu. Nilijiweka kwake yule kijana miaka yote hiyo, sasa ameniacha njia panda, nimeumia hivi, kumbe nisimtegemee mwanadamu bali nimtegemee Mwenyezi Mungu. Kwa unakuta ziko dalili mbalimbali. Watu wengine unakuta kwa mfano wanakosa uvumilivu, au watu wengine wanawalaumu wengine, amekata tamaa. Unaweza kukuta mtu mzima anakuambia kwamba mimi bwana baba yangu labda hakunisomesha, ndio maana niko katika hali hii. Lakini mtu analalamika huyo ana miaka 60. Au nishakutana na mzee mmoja katika pitapita zangu ishi zangu za hapa na pale, ana miaka kwenye 70 na ndoa yake kimsingi ilikuwa na shida. Nasema mimi nilitamani kuwa padri, lakini wazazi wangu walinikatalia. Alikuwa anawalaumu sana wazazi wake. Kumbe alikuwa analaumu hata ndoa yake, pengine kupata changamoto kwamba labda hayo hayakuwa maisha yake. Lakini hizo ni changamoto ambazo tunazikumbana nazo katika maisha. Tunao muda mdogo hapa, hivi ni vitu vichache ambavyo naweza nikavitaja, lakini katika uzoefu katika maisha yako uliyoyapitia, ndugu zako ambao umekutana nao, majirani, umeshaona mifano mingi ya watu kukata tamaa katika biashara, katika shughuli mbalimbali na kadhalika. Lakini sasa sababu kubwa nimesema kwamba ya kukata tamaa kimsingi, naweza nikasema ni kutokutimia kwa matarajio tunayokuwa nayo. Mtu anategemea utafaulu katika biashara, kila ukijaribu unashindwa. Kuna wazazi nishakutana nao walitegemea watoto wao wafaulu katika masomo, wao watu wazuri, na wazazi wale walikuwa wanajihangaisha sana katika maisha, lakini watoto wao hasa wavulana wameishia kuvuta bangi, ni majambazi, walikonda. Mzazi mwingine ameugua mpaka dakika ya afya yake sio nzuri, matarajio hayo hayakutimia. Au mfano wa huyo dada niliyekupatia. Kwa hiyo naona kukata tamaa kupo katika maisha. Kwa kutotimia kwa matarajio ni moja ya vitu ambavyo vinafanya watu wakate tamaa. Na hivyo mtu unakuta hamtegemei Mungu, mtu anaumia kihisia, ameumizwa na mtu aliyemtegemea, au kama nilivyotaja hapo nyuma, kwa mtu anakata tamaa. Ndiyo maana na Yesu kwa mfano pale alipokufa, kama nilivyoeleza dakika chache zilizopita, mitume wakafanya nini? Wakakata tamaa kwa sababu walimtegemea huyo. Basi tufanye nini? Mimi naona kwamba tusimwache Mungu katika maisha yetu. Daima katika maisha yako ukiwa unategemea mali au kazi yako na kadhalika, unamweka Mwenyezi Mungu mbali. Kitakapotokea la kutokea, utakosa mahali pa kukimbilia. Utaenda kwa waganga wa kienyeji, utaenda kwa watu unawategemea, lakini hawatakusaidia. Daima mtegemee Mwenyezi Mungu katika maisha, na Mungu hatakuangusha. Utakapoanguka atakunyanyua. Na hata kama sasa hivi una matatizo, umekata tamaa, Mwenyezi Mungu anaendelea kushika mkono, yuko pamoja nawe, usikate tamaa. Mungu ni mwema, hatakuacha. Lakini vile vile inabidi tujitambue kwamba pamoja kwamba umekata tamaa, lakini ujua kwamba matatizo ulionayo wewe sio wa kwanza. Ni wazi waweza kuwa kwa mfano na ugonjwa umekata tamaa, lakini ukienda hospitalini, nenda Muhimbili au hospitali yote, ukifika pale kuna watu unaweza ukaona wameugua, unasema ah, kumbe mimi na unafuu. Hata kama ndoa yako ina matatizo, biashara zimefeli, wewe sio wa kwanza na sio wa mwisho. Kumbe jipe moyo, Mungu atakusaidia. Kujipa moyo ni sehemu mojawapo inayoweza kusaidia, kitu mojawapo kinachoweza kusaidia kutoka katika hali hiyo. Kumbe jitambue, lakini vile vile waone watu ambao wanaweza wakakusaidia kukupa moyo na kukusaidia kutoka katika hali unayokuwa nayo. Soma majarida au labda gazeti, kuna mara unaweza ukapata kitu cha kusaidia na namna hiyo. Lakini kitu kingine ambacho ni cha msingi pia, usali bila kuchoka. Ukisoma Injili ya Luka sura ya 20, Injili ya Luka sura ya 18 mstari wa kwanza na kuendelea, Yesu anasema muombe bila kuchoka. Yule mama aliyekuwa anamuomba yule hakimu ampe haki yake hakukata tamaa. Omba bila kuchoka utafaulu. Lakini vile vile hata kitabu cha Matendo ya Mitume kusoma mstari wa sura ya 27 mstari wa 20, Paulo alipata dhoruba, meli ikavunjika, lakini alisema kwamba nawapa moyo ninyi mlioko pamoja nami. Malaika amenitokea usiku akaniambia kwamba atatuokoa. Anazidi kuwapa moyo. Lakini vile vile hata kitabu cha Wakorinto sura ya 2 mstari wa 4 mpaka wa 8, Paulo anasema tunasongwa toka pande zote, lakini hatugandamizwi chini. Tunahangaika lakini hatukati tamaa. Jipe moyo. Mitume walikata tamaa, Yesu aliwaimarisha na baadaye akawatuma watangaze habari njema. Ndiyo maana leo nakuomba utangaze Kristo mfufuka, wapelekee ujumbe watu waliokata tamaa waweze kunyanyuka.
Na hivyo ndivyo tutaweza kufaulu katika maisha yetu ya imani, lakini vile vile hata katika maisha mengi. Mungu ni mwema kila wakati. Yesu mfufuka tunamwomba azidi kukujalia moyo, usikate tamaa. Tangaze yeye, muamini yeye, usimwache katika maisha yako. Nikutakie maisha mema ya matumaini. Mwenyezi Mungu azidi kukubariki katika yote. Kumbuka kuwasambazia ujumbe huu kwa wengine, ushare nao kwenye mitandao, lakini vile vile kusubscribe kusudi habari zinapokuja unazipata moja kwa moja. Na baraka ya Mungu Baba Mwenyezi, ya Baba na Mwana na Roho Mtakatifu ikushukie na kukaa nawe daima. Tumsifu Yesu Kristo.